Umuhimu wa michezo hii kama ni umuhimu wa michezo mingine yote ilivyo, michezo hii ni kwa ajili ya watumishi wa umma. Kama mlivyoona, watumishi wa umma nchi nzima tumekutana hapa kwa ajili ya kushiriki wa michezo hii. Kwa hiyo imeleta faida kubwa kwa watumishi wenyewe kwa sababu inaleta umoja, mshikamano, lakini kubwa linaleta afya ya akili kwa sababu michezo inaimarisha miili yetu, lakini pamoja na akili zetu, zinaondoa stress. Watumishi wamepata sehemu ya mtoko, wamesafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanakuja kujifunza mambo mbalimbali wakiwa hapa mjini Tanga. Wanajifunza mahaba, wanajifunza kuona mapango na mambo mengine tuliyojaliwa vivutio vyetu katika hapa. Lakini michezo pia ni uchumi. Kuja kwa watumishi wote hapa zaidi ya timu 50 ni uchumi mkubwa sana kwa watu wa Tanga na watu na uchumi wa taifa kwa ujumla. Kwa sababu watu hawa wanakaa zaidi ya siku 15 nusu mwezi, wanakula, wanalala. Kwa hiyo kuna watu wenye nyumba za kulala wageni, kuna hoteli, kuna migahawa. Wote hao wanafanya biashara na wanatengeneza uchumi wa Tanga na uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo imeleta uchumi pia. Lakini pia michezo kama tunavyoona hii hapa imeleta hamasa kubwa katika mkoa wetu. Kama umeona jinsi wenzetu hawa ambao wamebahatika kupata goli 2-1 wanavyofurahi. Yaani hata kama pale kuna ndani ya watumishi wenyewe wale walikuja kwenye timu moja, kuna watu hawaelewani, lakini kupitia michezo hii imejenga umoja, imejenga mshikamano na leo wanaelewana. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo jema ambalo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote wa taasisi za umma kwa kuridhia na kuruhusu watumishi wa umma kuwapa vibali vya kuja kushiriki katika mashindano haya, kwa sababu michezo ni watu na watu ndio sisi. Bila kuwapa ruhusa na kuja hapa, hii michezo isingekuwa na maana yoyote. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wa Tanga. Serikali na Mheshimiwa Rais waliamua kwamba michezo hii ifanyike hapa, na michezo hii itazinduliwa rasmi kesho tarehe 5 na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Basi sisi kama desturi yetu, uungwana wetu na jinsi tunavyopenda michezo watu wa Tanga, tujitokeze kwa wingi kesho kuja kushiriki michezo hii ili kuionyesha taifa letu, kuonyesha viongozi wetu kwamba hawajakosea kuleta michezo hii kufanyika hapa Tanga, ili tutengeneze fursa nyingine kwa michezo mikubwa zaidi ya kitaifa na kimataifa kuja kushiriki hapa Tanga. Michezo bila washabiki, michezo bila kuja hapa uwanjani na kuiona na kushiriki itakuwa haina maana yoyote. Tutumie nafasi hii kujifunza, na sisi kama wazazi tunafanya hivi, ni rahisi sana hata watoto wetu, wajukuu zetu uko nao kujifunza, kuona kwamba jambo hili ni la muhimu sana, kwa sababu watoto zaidi wanajifunza kwa kuiga na kuona. Kwa hiyo wakiona na kutuiga sisi wazazi wao, itakuwa njia rahisi sana ya kuhamisha na kuibua vipaji vya watoto wetu kushiriki katika michezo. Moja kwamba inaonyesha kwamba ni dhamira na nidhamu, kwa sababu michezo haina umri. Nimeonyesha kwa vitendo hapa, na nashiriki, nafanya kila siku mazoezi, lakini sio mpira miguu kwa sababu mengine. Lakini uliona kwamba mpira ukiujua kama baskeli, si ndio? Huwezi kusahau kwamba uliona jinsi kwamba tulivyokuwa tunajitahidi pamoja na umri umekwenda, lakini unaweza kidogo kufanya jambo moja na jambo lingine. Kwa hiyo nitaka nitoe wito kwa watu wazima, vijana na watu wote katika jamii, tushiriki michezo. Tusitafute visingizio vyovyote, sijui kazi nyingi. Sidhani kama kuna mtu mwenye kazi nyingi katika mkoa wa Tanga zaidi ya mkuu wa mkoa, lakini nimeshiriki, nipo na nimeshiriki michezo na michezo wenzangu. Kwa hiyo hili ni kwamba nimetaka tutoe kwamba message na uongozi kwa vitendo, kwa kushiriki mimi mwenyewe, na mimi ni sehemu ya timu ya Ras Tanga. Nawashukuru sana.
Tunaona ni fursa kubwa katika mkoa wetu, kama alivyozungumza kiongozi wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga. Wafanyabiashara, wajasiriamali na wakazi wa Tanga wananufaika kupitia ujio wa mashindano haya ya Shimiwi katika mkoa wetu. Na tunafurahi pia kupitia michezo hii kwa sababu tunajua tunakutana watumishi wa taasisi na idara mbalimbali. Tunaendelea kutengeneza network, tunaendelea kukuza mahusiano yetu kama sisi watumishi. Kwani jambo zuri na ambalo lina manufaa kwetu sisi kama watumishi, lakini kwetu sisi kama mkoa wa Tanga. Kupitia mashindano haya ya Shimiwi, Wanatanga tunawahamasisha waje pia viwanjani waone, kwa sababu inawezekana mtu anasikia tu Shimiwi lakini hata hajui kitu gani. Lakini Shimiwi ni mkusanyiko wa watumishi wa umma. Kwa hiyo Wanatanga wajitokeze, wahamasike, waje viwanjani Wawaone watumishi wanavyopambana na vitambi vyao mazoezini, kwenye mechi. Lakini hii inatia hamasa kwamba michezo haijalishi umri, haijalishi una umbo la aina gani. What matters ni kwamba uko tayari kushiriki katika michezo. Kwa hiyo niwahamasishe sana Wanatanga wajitokeze kwa wingi, wafike viwanjani. Mashindano yetu yanafanyika katika viwanja mbalimbali, yanafanyika katika viwanja vya Usagara Sekondari, Pupatilali Sekondari, Galanosi Sekondari, kuna ule uwanja wa Mizani hapa Mkwakwani, lakini tuna michezo ya netball ambayo inafanyika viwanja vya Habas kule Bandari pamoja na Polisi Chumbageni. Kwa hiyo niwahamasishe sana wakazi wa mkoa wetu wa Tanga wajitokeze, lakini pia watumie fursa hii kujiongezea kipato, kwa sababu tunaamini watu wako wengi, mahitaji nayo ni mengi. Kwa hiyo wafanyabiashara, wajasiriamali, wa mama ntilie, wafanyabiashara wadogo wadogo wajitokeze kwa wingi, mahitaji ni mengi kwa hizi siku 14. Wanaweza wakakuza uchumi wao kupitia mashindano.
Sisi tumefurahi michezo, of course mkuu wa mkoa ameongea mengi sana, amenifilisi, lakini kubwa sisi tumefurahi na tumekuwa miongoni mwa mkoa ambao mkuu wa mkoa ameshiriki katika michezo na ameona nini amekifanya kizuri, ni mchezaji kweli. Sawa, kwa hiyo sisi tumefurahi sana, na pia michezo kufanyika Tanga imekuwa advantage kwa mkoa wa Tanga kupandisha uchumi wetu. Kwa hiyo hata next time serikali ikiona kurudisha tena Shimiwi Tanga, tunawakaribisha. Mimi sina mengi zaidi.
Katika mashindano haya ya Shimiwi mwaka huu, wizara yetu pia ni mshiriki na mmojawapo, ambapo tumekuja kushiriki michezo mitano. Mchezo wa kwanza ambao tunashiriki ni mchezo wa mpira wa miguu, tunashiriki mchezo wa kamba, lakini pia tunashiriki mchezo wa karata. Mchezo wa karata, tunashiriki mchezo wa bao pamoja na kuvuta kamba. Katika hiyo michezo yote mpaka sasa tumeshashiriki michezo miwili. Mchezo wa kwanza ambao tumeshiriki ni mchezo wa kuvuta kamba pamoja na mpira miguu. Kuvuta kamba tumecheza mechi mbili, tumefungwa mechi moja. Mpira miguu tumecheza mechi tatu, tumefungwa mechi moja, tumeshinda mechi mbili. Ikiwemo mechi hii ya leo ambayo tulikuwa tunacheza na Rastanga, ambayo wenyewe tumeibuka na ushindi wa goli 2-1. Kwa hiyo mpaka sasa tumecheza mechi tatu za mpira wa miguu, tumeshinda mechi mbili, tumefungwa mechi moja. Michezo hii ina umuhimu mkubwa kama mnavyojua. Kwanza lengo la michezo hii ni kujenga afya na kuleta mahusiano mazuri kazini. Kama mnavyojua hapa tumekutana na watu wa taasisi mbalimbali na wizara mbalimbali pamoja na taasisi za serikali. Lakini tunapokuwa tunakutana kwenye michezo, kikubwa huwa tunaweka mahusiano mazuri, na ndio maana kama unavyoona leo tumekutana na Rastanga. Kabla ya mchezo tulipiga picha pamoja, na pia alikuwepo mkuu wa mkoa wa Tanga ambaye naye tulipiga naye picha, lakini pia ameshiriki kucheza. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani hii michezo inawaleta watumishi wote pamoja. Lakini kingine ni kwamba kuna magonjwa yale yasiyoambukiza. Kwa hiyo kupitia michezo hii inatusaidia hata sisi wana michezo kuepukana na hayo magonjwa, kwa sababu tunakuwa tunafanya mazoezi mara kwa mara.
Wizara yetu tumejipanga vizuri kwa ajili ya kushiriki katika michezo hii, kwa sababu kwanza michezo ni afya, michezo ni changamoto pia katika afya ya akili, kwa sababu mchezaji anapokuwa anacheza akili yake inakuwa active, kwa hiyo na performance ofisini inaongezeka, na ukipata mfanyakazi mwenye afya ndio anavyokufanyia kazi zako vizuri. Kwa hiyo kama wizara tumetambua umuhimu wa michezo hii na tumeshirikisha vijana wetu, na mnaona jinsi ambavyo wamefanya vizuri. Wameshacheza mechi tatu, wameshinda mbili na tumebakisha moja. Na hiyo moja pia tunaamini kwamba tutashinda, sababu ushindi wa leo tumeshinda mbele ya mkuu wa mkoa. Tunaamini kwamba hii ni changamoto na ni chachu kwa timu zingine zinazokuja, wajue kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara na Uwekezaji ni moto, ni moto wa kuotea mbali. Tumeanza, tutaendelea vizuri na tunaondoka na ushindi.